Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mimi naitwa Isaac Mpatwa, ni mwenyekiti mtendaji wa NGO, shirika lisilo la kiserikali linaitwa Kingdom Leadership Network Tanzania, ambao majukumu yao ama maono yao ni kuandaa viongozi kwenye mambo ya maadili, kwenye mambo ya utawala bora, kwenye mambo ya utaifa na uzalendo kwa ajili ya taifa kwenye sekta za kisiasa, kiserikali, kibiashara na kijamii. Tumekuwa tukifanya kazi hii kwa miaka 10 na tunafanya mambo mengi. Tuna platform 10 ambazo zinafanya kazi mbalimbali kitaifa, lakini iliyotuleta leo hapa ni platform moja kubwa inaitwa Tanzania National Prayer Breakfast. Hii ni mara ya 6 tangu tumeanza hapa Tanzania. Huu ni mkutano wa kisiasa na kiserikali zaidi na business elite, wafanyabiashara mbalimbali, ambao una malengo matatu. Lengo la kwanza ni kusisitiza ule umuhimu wa uongozi wenye hofu ya Mungu hasa kitaifa. Na lengo la pili ni kumshukuru Mungu kwa ajili ya taifa. Na lengo la tatu ni kuombea taifa. Kwa hiyo hayo ndio madhumuni ya National Prayer Breakfast. Zilianzia Washington kule Marekani miaka mingi na sasa hivi zimesambaa dunia nzima na zinaandaliwa mara nyingi na serikali na mabunge zikishirikiana na taasisi ya kijamii. Kwa hiyo hayo ndio malengo, na mwaka huu hii National Prayer Breakfast ni ya 6 na itafanyika siku ya Jumamosi tarehe 24 mwezi huu wa 6 kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 5 hapa Dodoma kwenye ukumbi wa Jakaya Kikwete Convention Center ama Dodoma Convention Center. Na theme ya mwaka huu, kila mwaka kunakuwa kuna theme maalum. Theme ya mwaka huu ni the power of character in leadership, nguvu ya tabia kwenye uongozi. Hiyo ndio theme ya mwaka huu, na tumealika wanenaji mbalimbali ndani ya nchi, serikalini, vyama vya siasa, nguzo za kijamii mbalimbali, lakini pia tumealika wanenaji kutoka nje ya nchi. Kwa upande wa ndani ya nchi ambao wameshathibitisha na watakuwepo ni Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda ambaye ni waziri mkuu mstaafu, lakini pia yeye ndiye patron, mlezi wa hii NGO inaitwa Kingdom Leadership Network Tanzania. Kwa hiyo atakuwepo, lakini pia tuna wanenaji mbalimbali, mawaziri, wakuu wa mikoa kutoka serikalini watakuwepo. Labda nitumie muda kuongelea hawa wanenaji wakubwa watatu kutoka nje ya nchi. Wa kwanza ni mtu ambaye kila mtu anafahamu, Profesa P.L.O Lumumba. Amethibitisha yuko tayari safarini akiwa anakuja hapa, atawasili leo tayari kwa ajili ya mkutano unaoanza siku ya kesho saa 2 asubuhi. Sasa hii National Prayer Breakfast ina kipengele kidogo ambacho kinaitwa Youth Leadership Forum. Hii tunajikita kwenye masuala ya uongozi kwa vijana. Kwa hii itaanza kesho saa 2 asubuhi, itaenda mpaka jioni saa 11. Kwa hiyo nilikuwa namuelezea Profesa P.L.O Lumumba atakuwepo kesho, lakini pia atakuwepo kesho kutwa kwenye National Prayer Breakfast. Atakuwa ni mmoja wa wanenaji wakuu. Mnenaji wa pili ni Lloyd Ward. Huyu ni mwekezaji mkubwa, mfanyabiashara mbobezi mwenye uzoefu mkubwa zaidi ya miaka 50 kutoka Marekani. Ana sifa kubwa nyingi, lakini ya kwanza ndiyo Marekani mweusi wa kwanza kushika nyadhifa za uongozi kwenye sekta ya uchumi na biashara katika kuongoza makampuni makubwa 500. Kiingereza wanaita 500 Fortune Companies. Huyu ndio Mwafrika mweusi wa kwanza. Amekuwa ni mkurugenzi mkuu wa Pepsi, hizi Pepsi soda tunazozifahamu, hizi mabenki yanaitwa JP Morgan, makampuni makubwa kama General Motors, amekuwa kwenye hizo bodi na akiziongoza. Kwa hiyo atakuwepo hapa kwa ajili ya kuongea na vijana kwenye masuala ya uongozi, lakini pia kuongea na taifa na watu walio kwenye sekta za biashara. Na mnenaji mkuu wetu wa tatu, yeye anatoka kwenye masuala ya faith, ni spiritual leader ambaye Mungu amempa ushawishi mkubwa sana duniani. Huyu anaitwa Dr. Paul Enenche. Huyu anatoka Nigeria.
Huyu ana sifa kubwa nyingi. Ya kwanza ni daktari bingwa, ni medical doctor, tabibu mashuhuri, yeye pamoja na mke wake. Lakini pili ni mfanyabiashara mkubwa. Lakini tatu ni mwandishi wa vitabu vingi. Lakini nne, sifa yake ambayo pia ni maalum, ndiye mchungaji mwenye kanisa kubwa kuliko yote hapa duniani, ambayo ndani ya ibada yake moja wanaingia waumini 100,000. Achilia mbali wafuasi ambao wanakuwa wanaangalia online. Kwa hiyo hawa ndio wanenaji wetu wakuu watakaokuwepo. Lakini pia upande wa serikali tumealika mihimili yote mitatu ya serikali. Tumealika bunge, tumealika mahakama na tumealika na Ikulu, na wote wamethibitisha ushiriki wao.
Amiri! Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.